Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, man mata, atakayekufa, wa alayhi siyamun, yuko na nini? Nafunga. Swama anhu waliyuhu, atamfungia funga yake walii wake. Atakayekufa wa alayhi siyamu, ana deni la funga, swama anhu waliyuhu, atamlipia nani? Walii wake. Akhrajahu Abu Dauda. Hadithi hii Sheikh asema ameipokea Abu Dauda. Waqala Abu Dauda akasema, hadha fi nadhiri khasatan, hukumu hii ya kufunga inahusu funga gani? Ya nadhiri tu. Yani mwanamke au mtu alikuwa anaumwa akaweka nadhiri, ikiwa pamoja, kwa sababu nadhiri, maana ya nadhiri ni kujikalifisha kitu ambacho ilikuwa si lazima kwako, ndio maana ya nadhiri. Allah akiniponya maradhi yangu mimi pale Donge nitapeleka kiroba kimoja cha mchele. Sawa, mtu anasema hivyo, sio kwamba mimi ndo nasema, yani mtu anasema hivyo. Sasa huyu mtu akapona, baada ya kupona lazima apeleke kiroba kimoja cha mchele, licha ya kwamba kupeleka kiroba kukileta hapa sio nini, sio lazima katika dini kwamba eti lazima ulete hapa, lakini maadamu aliweka nadhiri hiyo, ikiwa Allah ataniponya maradhi yangu nitatoa kiroba kimoja cha mchele Donge, akipona lazima alete. Kwa hiyo hivyo hivyo mtu akisema Allah akiniponya nitafunga siku mbili kwa ajili ya kumshukuru, basi ukipona lazima ufunge siku mbili, nadhiri umeweka hiyo. Sasa mwanachuoni Abu Dauda yeye anasema Mtume aliposema kwamba atakayekufa hali ya kuwa yuko na nini, na funga, basi funga hiyo italipwa na nani? Na walii wake. Anasema hukumu hii ni katika upande gani? Wa nadhiri. Kwa maana mtu ameweka nadhiri, ikiwa Allah ataniponya nitafunga siku mbili, halafu ukafa kabla hujalipa, basi wali wako atakulipia. Wa huwa qaulu Ahmad ibn Hanbal, na ndio kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini kwa baadhi ya wanachuoni, hasa wanachuoni wa Kishafi, wanasema ni funga yoyote ile, hasa funga ya nini? Ya faradhi ndio inakusudiwa hapa. Sawa? Funga ya nini? Ya faradhi. Hata ya nadhiri pia huingia, kwa sababu nadhiri tayari ishakuwa nini? Faradhi, ishakuwa lazima. Kwa hiyo hata ile ya Ramadhani pia, ikiwa utakufa hali ya kuwa umebakisha, labda tumeanza kufunga siku mbili siku tatu ukafa, basi familia yako inatakiwa ikulipie. Kama ni baba akufungie, au kama ni mama, au kama ni mdogo wako, au wewe babako amekufa Ramadhani ya tano, unatakiwa umfungie. Sio kwamba wakati huo huo unafunga ya kwako na huo huo unasema unamfungia mzee. Ukimaliza yako unamlipia ya kwake. Sawa? Kama ilivyo kwamba mtu amekufa ameacha mali, ili mali hamtakiwi kuigawanya kabla ya kufanya vitu vifuatavyo. Kwanza tuangalie mzee hana madeni ya Allah. Baba amekufa alikuwa na mali, lakini hakuwahi kwenda hija hata mara hii mara moja. Baba alikuwa na uwezo lakini hakuwahi kutoa zaka. Kabla ile mali hatujaifanyia maharaka, sijui mirathi, sijui wasia, sijui kwa nani, sijui linatolewa fungu, bwana chukua hili nenda ukahiji, Hili la zaka, haki za Allah kwanza zitangulizwe. Baada ya haki za Allah sasa ndio tunakuja haki za binadamu, hapa anadaiwa, hapa alikopa, sijui hapa na nini na mengineyo. Baadaye kitakachobakia sasa, nyinyi warithi ndio mtakuja kurithi. Sawa jamani? Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, inna ummi matat, mama yangu amekufa, wa alaiha, na juu yake, saumu shahri, anafunga ya nini? Ya mwezi, anadaiwa. Yawezekana anafunga ya mwezi kwa maana Ramadhani. Afa aqdhihi anha, hivi nimlipie hiyo funga yake? Afa aqdhihi anha, hivi nimlipie? Qala, Mtume akasema, lau kana ala ummika dainu, lau kana, lau ingekuwa, ala ummika, kwa mama yako, dainun, deni. Lau ingekuwa mama yako ana deni la kawaida, kuna sehemu si kuna vikoba anadaiwa, akunta qadhiyahu anha, hivi usingekuwa ni mwenye kumlipia? Mtume anamuuliza nani huyu sahaba? Na hapa tunagundua kwamba kujibu swali kwa swali si uswahili. Kuna ile kauli ya kusema mbongo bwana, ukimuuliza swali lazima naye akuulize swali. Wanasema kuna kiongozi mmoja aliulizwa, eti kiongozi bwana, nasikia nyinyi wa Tanzania hamuulizi swali mpaka muulize swali. Akasema nani amekwambia? Akauliza nani amekwambia? Kwa hiyo jamaa akasema nimepata nini? Ushahidi. Nimepata nini? Ushahidi. Sina haja tena ya kutaka unijibu, kwa sababu mpaka hapo tayari umeshanithibitishia kwamba Mtanzania haulizwi swali mpaka aulize swali. Kwa hiyo Mtume aulizwa na sahaba, afa aqdhihi anha, nimlipie? Qala, Mtume akasema lau kana ala ummika dainu, hivi lau mama yako angekuwa na deni, akunta qadhiyahu anha, hivi usingekuwa ni mwenye kumlipia deni lake? Qala naam, akasema ndio ningelipa. Qala, Mtume akasema fadainullahi ahaqu an yuqdha, basi deni la Allah lina haki zaidi ya kulipwa. Deni la Allah lina haki zaidi ya kulipwa. Na ilivyo kuna ibada zinakubali uniaba na kuna ibada hazikubali uniaba. Sawa? Swala haikubali uniaba, kwamba eti uswali kwa ajili yangu. Swala haikubali. Hija inakubali, ukahiji kwa ajili yangu, ufunge kwa ajili yangu, inakubali. Utoe zaka niaba yangu, inakubali. Tumepita dalili huku kwamba Mtume alisema sadaka ya Abasi nitatoa mimi, kwa inakubali. Lakini sijui kwamba nisome Qur'ani eti thawabu zimfikie maiti, hicho kitu hakuna. Sawa eh? Ambao tunaita khitma, sijui 40, sijui hauli, hakuna, kwa sababu ni ibada ambazo hazikubali nini? Uniaba. Na tutajuaje kwamba ibada inakubali uniaba? Kwa dalili. Kwa sababu dalili ibada zachukuliwa kwa nani? Kwa Mtume, kwa kauli yake Rasulullah aliposema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, atakayefanya amal ambayo haina mafundisho yetu atarejeshewa. Kwa maana ibada zote zachukuliwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu akituambia bwana thawabu za mfika maiti, ambia tupe nini dalili? Kwa sababu suala la kwamba mtu apewa thawabu Ni suala hatulijui ila kwa nini? Kwa dalili. Kwa hiyo ibada hii pia ututhibitishie kwa nini? Kwa dalili. Hadithi dhaifu za kusema someni Qur'ani kwa maiti zipo kwenye vitabu. Hata ukisoma Bulughul Marami, kitabu Janaiz, kuna riwaya Mtume asema iqra'u ala mautakum Yasin, msomeni maiti wenu nini, lakini hadithi dhaifu. Au baadhi ya riwaya kwamba sahaba Umar aliandika wasia, nikifa nisomewe nini Qur'an, lakini ni riwaya dhaifu. Zipo riwaya nyingi, lakini ni dhaifu dhaifu dhaifu. Lakini riwaya sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam eti aliwakusanya maswahaba wakakaa wakasema, hizi thawabu twasoma Qur'ani, thawabu zimfikia nani? Marehemu. Hilo hakuna tena. Hawa masufi ndio wakaongeza zaidi, ikawa kuna 40, kuna tatu, kuna 40 na kuna hauli. Yaani ukifa leo tunahesabu siku tatu mfunga, tunatulia siku 40 mfunga, halafu tunasubiria hauli ule mwaka mfunga. Ni kula tu, hatuna mjadala sisi. Lazima watu wale, na ndio maana ndugu zetu wa maulidi, dua kidogo, chakula, diko la kwenda kabisa, wala hawataki utani, hawataki utani kabisa. Yaani chochote kile wakileta miguu yao tu nyumbani kwako, lazima moshi ufuke, sawa eh? Na raia watajua kwamba leo hapa panalika, lazima tu. Lakini sisi hapana, sisi kula sio manhaji yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inamtosha mtu luqaimatu nini, vijitonge tu, vitonge ambavyo yuqimna biha sulbahu, vitausimamisha nini, mgongo tu. Lakini hawa ale kisha na safreti ipo, abebe, alafu apewe na pesa. Na khitma moja ile ile, kuna ile ya kiujanja ujanja 50,000. Ipo 50,000, 100,000. Ukitaka sasa ile kwamba huyu maiti tumfikishe kule Firdaus, kuna dua zake. Ile wasilatu shafi itasomwa zaidi ya mara 10. Sawa eh? Inaitwa wasilatu, itasomwa zaidi ya mara 10. Na ndio maana si ajabu leo siku ya ndoa kuna maulidi, kukiwa na msiba pia kuna maulidi. Kwa nini? Watu wataka nini? Pesa tu, wanataka mawe, hakuna kitu kingine. Wa fi riwayatin, katika riwaya, jaat imra'atun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke kwa Mtume, faqalat, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna ummi matat, hakika mama yangu amekufa, wa alaiha saumu nadhirin, akiwa na funga ya nadhiri, afa asumu anha, hivi nimfungie ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, afaraaiti, hebu nipe habari, lau kana ala ummiki dainun, lau mamako angekuwa na nini, na deni, faqadaitihi, kisha faqadaitihi, kisha ukamlipia lile deni, akana yuaddi dhalika, lisingekuwa ni lenye kulipika hilo. Akana yuaddi dhalika anha, lisingekuwa ni lenye kulipika hilo kwa yule mama yako. Qala, akasema naam, ndiyo. Qala, Mtume akamwambia fasumi an ummiki, kamfungie nani? Mamako. Nenda ukamfungie mama yako. Mama alikulea, nenda ukamfungie, acha ujambazi. Sawa. Mama amekufa, anadaiwa madeni ya funga, mlipie. Na mimi naamini ingekuwa wazazi wetu, mama zetu hawa Zile siku zao wanazoingia, ingekuwa tunaruhusiwa kuwasaidia zile funga zao ambazo wameziacha katika nini, zile siku zao, mimi naamini tungewasaidia, au mnasemaje? Tungewasaidia kwa sababu tunajua changamoto wanazozipitia kina nani, kina mama nyumbani. Hivyo natamani aanze kufa baba au mama. Ile swali ni gumu. Kuna mwingine anatamani, uwezo ukatamani mama, ila muda mwingine nyumbani baba, kuna baadhi kwamba ndio nguzo pale, lakini kuna familia zingine kwamba kuna baadhi ya nyakati kwamba mama ndiye msimamizi wa nini, wa familia. Muda mwingine mama ahangaika akutumia pesa, akubembeleza. Subhanallah. Allah wahifadhi mama zetu, Allah wahifadhi. Wa an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu an-nasu, hawatuacha watu, bikhairin, wapo katika kheri, ma ajjalu alfitra, watakapowahisha kufungua. La yazalu nnasu, hawatoacha watu, bikhairin, kuwa wapo katika nini? Katika kheri. Ma ajjalu alfitra, pale watakapowahisha nini? Kufungua. Wa akharu suhura, na wakachelewesha nini? Daku, wakachelewesha daku. Kwa hiyo kuna ile tabia ya kusema tumsubiri mwadhini. Hapana, jua likizama fungua, sawa? Kwa sababu wale waadhini wenyewe hawawezi kuadhini mpaka kwanza wale mwadhini mmoja anasikika kwenye kuadhia sana, nijazie hapo, nijazie hapo. Mwadhini huyo, unajua ile misikiti ya mabosi kwamba watu ile wakikaribia kufungua basi inawezekana kuna alkasusi pale, juisi zagawiwa mle ndani ya msikiti. Sasa yeye anaadhini, ameweka chombo chake pale, sasa nijazie hapo, nijazie hapo, huko anaadhini. Watu wakajua tu, ukisikia kukamatwa kwa jua ndio huko. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna kuwahisha kufungua na kuchelewesha asuhuri, kula nini? Kula daku. Na jana pia tumeona, sijui kama ni nani aliyekwenda kufanya tatbiki kile tulichokizungumza jana. Nani? Naam? Nani?
Ndio kama ulivyosema leo na wewe,
Nilizungumza jana. Naam?
lakini mimi nilisema kwamba inabidi uwe na uzoefu.
Wewe ulisema kila mmoja akafanya nani yake mwenyewe. Wewe ulifanya? Ulipata ngapi?
Niko ka karatasi moja kwa nusu ukurasa nimepata dakika 3.
Nusu ukurasa?
Dakika 3. Kwa moja
Dakika 5. Nusu ukurasa.
kwa dakika 6 kwenye karatasi hiyo, kwa karatasi 3 dakika 18 kwa mimi.
Mwingine? Mwingine ni nani? Hamkufanya. Hili ni tatizo jamani. Usipende kila kitu usikie kutoka kwa mwalimu, kwamba kila kitu asikie. Jishughulishe, fanya bahthi zako mwenyewe. Hivi unajua kwamba wanachuoni wamehesabu kwamba msahafu mzima una sura kadhaa, una aya kadhaa, una herufi kadhaa. Si kwa maana labda halafu ni idadi imefanywa na watu wa zamani, ilikuwa hakuna vifaa vya sasa. Kwa maana walitumia jitihada kubwa kukurahisishia. Leo dakika 5 zinakushinda. Dakika 5 akasema hebu subiri niangalie, kwa sababu kesho wewe utakuwa kule msikitini kwako kule wafundisha. Wewe Wewe ni shekhe, kesho msikitini kwako pale kuna watu na misikiti hapo, uongo? Yeah. Sasa wale waumini unawasomesha nini kule? Yeye ni imamu, ni katibu, mweka hazina, vyote pale msikitini ni vyake. Sawa. Kwa hiyo tujaribu, yani kukiwa na masala ambayo yanahitaji ukafanye bahthi, basi kafanye. Usipuuzie masala hivi. Haya masala ndio yanapita hivyo. Usikubali masala kupita hivi hivi. Wala naambiwa wakun mustafidan kulla yawmin ziyadatan wasbah fi buhuri alfawaidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan. Kila siku lazima utake ziada katika ilmu na lazima uogelee katika bahari ya elimu. Sasa masala madogo yanakushindaje kwenda kufanya bahthi? Barakallahu fika Sheikh. Sawa. Kwa hiyo na sisi wengine tujitahidi je tukafanye bahthi. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha aqbala al-laylu minha huna, idha aqbala al-laylu, pindi unapoingia usiku, minha huna, kutokea hapa. Ukiingia usiku, min hahuna, kutokea hapa, yani mashariki, magharibi. Usiku unaingia kutokea wapi? Magharibi, mashariki. Usiku unaingia kutokea wapi? Kutoka mashariki. Wa adbara an-naharu, na ukaondoka mchana, min hahuna, wapi? Magharibi, kwa sababu huku ndio jua linamalizikia. Kwa jua likimalizikia huku, kiza kinaanzia wapi? Huku. Sawa. Wa gharabati shamsu, na jua likazama. Faqad aftara as-saimu, kwa hakika amefungua mfungaji. Wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil wisali, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil wisali, kuunganisha funga. Alwiswali ni kuunganisha funga. Leo ni Ramadhani ya kwanza, imefika magharibi hujafuturu, ukalala mpaka asubuhi hujala daku, ukaamka siku ya pili na funga yako, siku ya tatu hivyo hivyo, inaitwa nini? Alwiswali, kuunga funga. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah innaka tuwasilu, lakini wewe mbona waunganisha? Mtume anawakataza maswahaba msiunganishe. Wakasema innaka tuwasilu, wewe unaunganisha. Qala, Mtume akasema inni, hakika mimi, lastu kahaiatikum, sikuwa kama mlivyo nyinyi. Inni, hakika mimi, lastu kahaiatikum, sikuwa kama mlivyokuwa nyinyi. Haia yani ile shakli vile mlivyo. Mtume si kama sisi. Na maneno haya ndio ukisoma kwenye ile Simtu Durari, Masufi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam basharan la kalbashari nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, kwamba mtume ni mtu lakini si kama mtu, bali ni nuru ambayo ilizitahayarisha fikra kudhihiri kwake. Basharan la kalbashari, maneno lakini kidogo kama vile yako na upungufu. Lazima umthibitishie mtume kwamba ni bashar, sawa, ila nafasi yake si kama sisi. Kwa hiyo mtume akamwambia inni lastu kahaiatikum, sikuwa kama mlivyokuwa nyinyi. Inni ut'amu wa usqa, mimi ninalishwa na ninapewa chakula na ninanyweshwa. Nalishwa na ninapewa kinywaji. Usqa, ninapewa kinywaji.
Kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema anakula kwa maana ya kula, kwa sababu utamu neno lajulikana. Kuna wengine wakasema aliposema mimi ninalishwa, manake Mtume anajishughulisha mno na ibada na nini, moyo wake ukashughulika kumtaja Allah, ndio ikawa chakula chake. Kuna wengine wakasema maana yake mimi ninalishwa na ninanyweshwa, maana yake anapewa nguvu ya mtu aliyekula na aliyekunywa. Sawa. Warawahu Abu Huraira, na riwaya hii amepokea Abu Huraira na Aisha na Anas ibn Malik. Wali Muslimin, na riwaya ya Imamu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, Mtume akawaambia fa ayyukum, yoyote kati yenu, arada, akitaka, an yuwasila, kuunga nini, funga, kuunganisha, faliwasil ila sahari, basi aunge mpaka wakati gani? Wa kula daku. Fa ayyukum arada an yuwasil, mmoja wenu akitaka kuunga ile funga, kwamba sasa mimi sitaki kufuturu magharibi, nataka niunganishe funga. Mtume asema aunge, lakini mwisho mpaka wapi? Kula daku. Ikifika wakati wa kula daku, ale daku basi. Na baadhi ya riwaya zimekuja katika baadhi ya vitabu kwamba Mtume alikuwakataza maswahaba, msiunganishe jamani, hamna uwezo, mimi sio kama nyinyi. Wakagoma, wakasema hapana, ima uache na sisi tuache, ukifanya sisi tutafanya. Yaani maswahaba ilikuwa wanapenda ile iktidaa, kumiga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumemwambia sawa. Mtume akaunganisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mwezi ukaonekana, ikawa ni Ramadhani 29. Mtume akamwambia mna bahati, ilikuwa niunganishe mfululizo, halafu tuone mtaishia wapi, kwa sababu yeye alikuwa amepewa nguvu na Allah. Sasa nyinyi wengine hamna nguvu. Lakini wale masahaba walivumilia takriban siku hizi siku tatu. Maswahaba naliweza hilo. Leo nakuja namtukana sahaba, namweza? Siku moja tu, sio siku moja tu, tokea tu asubuhi mpaka saa 7 mchana ujala. Naona kabisa mtu ni macho yale yamekuwa mekundu, hataki kuongeleshwa, kimuongelesha kidogo hasira zimepanda, kumbe hajala, hajala kabisa. Akipata kila chake akila, nashangaa kicheko. Safari sasa zinaanza, sijui kwa majuto, sijui kwa nani, sijui kiboi 19. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia maswahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tu tuwakafu hapa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.